Benki Kuu ya Tanzania BOT imeanza mchakato wa kuwakutanisha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya kuuza dhahabu zao kwenye benki hiyo, ambapo lengo lake ni kuongeza akiba ya nchi ya fedha za kigeni. Akizungumza mara baada ya warsha ya siku moja ambayo imefanyika mjini Geita na kuwakutanisha wachimbaji wadogo kutoka maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Geita, meneja wa huduma za wakala wa Benki Kuu ya Tanzania Sadiki Maneno amesema kwa sasa dhahabu inahitajika kwa lengo la kusaidia kupata fedha za kigeni pindi zinapouzwa nje ya nchi.
Dhahabu inahitajika. Kwa nini inahitajika? Tukipata dhahabu tunaweza kuuza nje ya nchi tukapata fedha za kigeni, na nadhani wote tunafahamu umuhimu wa fedha za kigeni kwa mahitaji yetu mbalimbali ya mitambo na kadhalika. Sasa kama una dhahabu, ina maana unaweza ukauza nje ukapata fedha za kigeni zikaweza kukusaidia kupata hiyo fedha ya kigeni ambayo itasaidia kwa ajili ya shughuli au uhitaji wetu wa fedha hizo kwa ajili ya manunuzi ya vifaa au mitambo au vitu mbalimbali ambavyo hatuwezi kuvizalisha ndani, tunaagiza toka nje.
Mwenyekiti wa chama cha watafutaji na wachimbaji wadogo mkoa wa Geita Christopher Kadeo amesema wamekuwa na maongezi ya muda mrefu na BOT kujua umuhimu wa dhahabu na maeneo sahihi ya kuipata.
Mtizamo wa semina hii, kwanza tuishukuru serikali kutukumbuka na kutuweza kutukutanisha na kutupa mipango ya iliyopo sasa na baadaye. Hiyo ni hatua moja. Tunajua kama hatua hii imeanza na hatua nyingine itafuata, sababu tumeanza ni muda mrefu, tumekuwa na vikao vingi tu kuishauri BOT kwanza ielewe maana ya dhahabu na athari za dhahabu ambayo si sahihi. Kwa hiyo saa hizi BOT wameshaelewa kwamba wakitaka dhahabu wanaipata wapi na kwa utaratibu upi, na nia ya kutaka kuijua hiyo tumeieleza, tumeelimisha BOT ili isipate hasara, maana ikipata hasara tayari ni serikali imepata hasara.
Wachimbaji wadogo ambao ndio wanufaika wa biashara hiyo nao wamekuwa na maoni juu ya ukusanyaji wa dhahabu na mikakati ambayo itasaidia kukusanya dhahabu nyingi zaidi na kuuza kwenye Benki Kuu ya Tanzania.
Majina naitwa Masabile Modesti Masabile, ni mwenyekiti wa wachimbaji mgodi wa Mgusu Miners Cooperative Society. Sasa hivi mchimbaji hana sehemu ya kuchengea, hususan mmiliki wa leseni, kwa sababu dhahabu yote inauzwa chini ya mamlaka ya polisi, iwe kuanzia kaboni iwe nini, sehemu yoyote ile lazima serikali ipo. Kwa hiyo mimi naomba kuiambia serikali isiogope kumkopesha mchimbaji mmiliki wa leseni mitaji mikubwa ambayo itakayoweza kufanya kufikia malengo. Mama ana dhamira nzuri sana na amegundua ili aweze kuipandisha nchi yake kwenda kiuchumi wakati ni kuwa anamiliki dhahabu, kwa sababu leo sisi tunamiliki madhahabu mengi lakini hatuna hazina ya dhahabu. Kwa hiyo ameligundua hilo akaona aje na miundombinu, lakini pia tunachotaka kushauri ni wachimbaji washikwe mkono, na kushikwa kwao mikono wasipewe fedha, wapewe mitaji na taaluma za uchimbaji, mitaji ya vifaa basi.
Jina naitwa Asia Hussein Masimba, ni mwenyekiti wa wachimbaji wanawake mkoa wa Geita, Gewoma Women Miners Association, ofisi ya madini. Mimi nadhani tutanufaika endapo wataufanyia kazi isiyo ile ya kupita, kwa sababu tayari tuna mazoea yale ya kufanya kusema alafu bila kutenda. Sasa niwaombe Benki ya Dunia wafanye kazi na kutenda ili kunufaika, kumtoa mama, kumtoa ndoo kweli na kwenye uchimbaji na vijana wachimbaji wanaoumia huko chini ardhini, ni kuwatoa katika hali ile na kuwawekea miundombinu mizuri na utaratibu mzuri ambao utakuwa rafiki. Elimu ziendelee kutolewa kwa masuala haya nimeyasikia ya kibenki.
Kwa jina naitwa Ahmed Waziri Gao. Kwa kweli nakubali mazungumzo ya BOT kusaidia wachimbaji wadogo kwa ajili ya utafiti kwa maana exploration, na sio kwamba Benki Kuu imeanza leo. Kwa umri huu Benki Kuu imejitahidi sana kuketi wa Tanzania wajitambue katika hii sekta ya madini, kwa maana miaka ya 90 na kadhaa Benki Kuu ilijaribu kununua, isipokuwa Watanzania wenyewe walijiangusha. Benki Kuu tena kwa awamu hii ya mama yetu Samia ambaye anapenda sana Watanzania wainuke na wawe mamilionea, imerudi tena Benki Kuu. Kwa kweli nawapongeza.
Kwa majina naitwa Mariam Edward, natokea Nyarugusu.
maeneo ya Mawemeru. Nimefurahia kwa semina hii tuliyopatiwa, na pia tunafurahi kwa kupatikana fursa za kuwepo kwa mikopo, na mikopo hii tutaichukua tukaifanyie kazi katika maeneo yetu ya migodi, na hisi itatunufaisha pale tutakapowekeza katika kazi, na serikali itafanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata dhahabu.
Kuu ya Tanzania kwa kuanza mpango wa ununuzi wa madini ya dhahabu na kuhifadhi, ambapo mpaka sasa BOT imenunua kiasi cha kilogramu 418 za dhahabu zenye kiwango cha asilimia 99.9.